Range Rover inayomilikiwa na waziri wa maji Eugene Wamalwa, nambari KCE 683H, ilikuwa ya kwanza kufika katika eneo la Nairobi Railways Club kufuatia agizo la halmashauri ya ushuru humu nchini KRA. Gari hili likiwa miongoni mwa magari 124 ambayo KRA imesema hayakulipiwa ushuru yalipoletwa humu nchini.
Mwenyewe ako wapi? Tufungulie na bonnet na tufungulie.
Maafisa wa KRA wakichukua muda wao kukagua gari hili la kifahari ambalo kulingana na stakabadhi za KRA ililetwa humu nchini kama lori. Msaidizi wa waziri Wamalwa Kizito Temba akisema kuwa gari lenyewe lilinunuliwa baada ya kufanya utafiti na kujua kwamba lilikuwa limelipiwa ushuru na kwamba waziri Wamalwa alikuwa wa pili kulimiliki.
Basically, once you do the search from KRA and determine that duty has been paid, that is the institution that is actually charged with the mandate of ensuring whether the duty has been paid or not. So basically what we did was that we found out the duty had been paid, and we went ahead again to do the search with NTSA and found out that duty had been paid for this vehicle KCE 683H.
Abdulaziz anayemiliki gari aina ya Land Cruiser aliyeiona orodha ya KRA akisema kuwa alikuwa amenunua kwa muuzaji wa magari Mombasa na kwamba alijua gari hilo limelipiwa ushuru.
The guy told us he has paid for the duty and everything, and he's given us the logbook. So now I talked to him, so he told me he has paid everything.
Wengine waliofikisha magari yao mbele ya kamishna wa uchunguzi ni mmiliki wa gari hili aina ya Mercedes Benz nambari ya usajili KCC 865S ambalo kulingana na stakabadhi za KRA ililetwa humu nchini kama mbao spesheli zinazotumiwa kwa ujenzi. Gari hili aina ya Fielder nambari ya usajili KCC 213E ambalo kulingana na stakabadhi lilikuwa limenakiliwa kama gari aina ya BMW, huku mmiliki wa gari hili aina ya Prado nambari ya usajili KCE 691Y pia akifika hapa. Kwa upande wao, halmashauri ya ushuru imechukua hatua ya kuelekea mahakamani kupata agizo la kukamata magari haya ya mashangingi ili kukagua stakabadhi na kuthibitisha kuwa yaliletwa humu nchini kwa kufuata sheria. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.